Bwana aliye mbele yangu ni mwenyekiti wa tawi kongwe, tawi mashuhuri, tawi mahiri la mpira pesa. Huyu si mwingine mwite Shabani AK Shebedu hapa maeneo ya Magomeni Mikumi. Tumefuata ili tuzungumze naye mambo kadhaa yanaendelea kwenye klabu yake ya Simba na kwenye mpira wa Tanzania. Mwenyekiti, tumemsikia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumza baadhi ya mambo kwenye wakati huu wa usajili, lakini pia amejibu swali aliloulizwa kuhusiana na hatima ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, captain wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa kumekuwa kuna maneno mengi na mengine. Ahmed Ally amesema wazi kwamba Tshabalala amefika mwisho wa mkataba wake, lakini klabu ya Simba wana nafasi ya kumuongeza mkataba, lakini pia Tshabalala ana nafasi ya kuamua anachokihitaji kwenye maisha yake ya soka. Wewe ni mwanachama na mwenyekiti wa tawi. Sakasaka kama sakata la Tshabalala na kauli Ahmed Ally, unamwona wapi Mohamed Hussein Zimbwe kwa Simba?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo ya Ijumaa. Ni siku tukufu ya kwetu sisi Waislamu. Lakini la pili, tukizungumzia kwenye mchezaji wetu Mohamed Hussein, ni mchezaji ambaye kaishi na sisi kwa muda mrefu sana na katupa mafanikio pale ambapo yeye alipaweza, na tulimuona anapambana, na ni mchezaji ambaye tunayemheshimu kwa asilimia kubwa, sababu katika wachezaji ambao tulikuwa tunaona kwenye dakika 90 hata tukipoteza mechi ni mtu ambaye nafsi yake ilikuwa haiko sawa kabisa. Lakini mpira ni kazi yake, na Simba ni taasisi ambayo ni ya mpira. Kwa hiyo kama viongozi wetu na Mohamed Hussein wamefikia tamati mpaka mkataba wake unaisha, wajaongea naye lolote, hapa katikati kuna jambo. Sisi hatuwezi kuzungumza mengi, lakini kwa maslahi ya Mohamed Hussein na maslahi ya klabu ya Simba, watakachoafikiana sisi tutakipokea, kwa sababu kama Mohamed Hussein angekuwa tumemsajili mwaka jana na akaonesha uwezo mkubwa kama aliouonyesha, na tukajua bado kabisa damu yake bado inachemka, na mwaka huu tukasikia tena kaondoka, nafsi zetu zingetuuma. Lakini ni mchezaji ambaye kapambana kwetu zaidi ya misimu mitatu nadhani, ina maana kama miaka 6-7 yuko pale kwetu na kafanya ile kazi ambayo tulikuwa tunahitaji. Sasa inawezekana na yeye atakutafuta changamoto nyingine. Kuna wachezaji wengi walikuwepo na walikuwa bora, mwisho wa siku wamepata changamoto sehemu nyingine, wameenda, na Simba bado imesonga mbele, nafasi zao zimekuja kulikava watu wengine. Kwa hiyo hata Zimbwe kama watu wafikiana na viongozi wetu kwa maslahi ya klabu na maslahi yake yeye, si tunamtakia kila la heri inshallah.
Wewe upo tayari kuona mchezaji wa daraja la Tshabalala anaondoka kwenye viunga vya klabu ya Simba kwa sasa?
Mimi kwa upande fulani nilihitaji abaki, lakini ndio maana nikazungumza pande mbili, kuna maslahi ya mchezaji na maslahi yetu. Simba inawezekana wanamhitaji Zimbwe kama mbadala. Inawezekana wanamtafuta beki ambaye atapita uwezo wa Zimbwe ili awepo na Zimbwe kwa sababu yeye mzoefu. Kwa hiyo kama Zimbwe kaamua kuondoka kapata changamoto nyingine, sisi hatuwezi kumzuia kwa sababu Zimbwe wakati yuko bado damu changa akatumikia klabu yetu kwa mafanikio, na nimelikiri hili kwamba akafanya kazi yetu ambayo tulikuwa tunahitaji. Lakini kwa sasa hivi Zimbwe inawezekana labda kuna sehemu nyingine kaiona na Simba ameona nafasi ya Zimbwe, inawezekana akawa katika kupambania namba yake akawa namba 2 au namba 1 ambayo inahitaji mbadala alokuwa na nguvu. Sasa inawezekana viongozi wetu labda wanafanya mipango ya kutafuta mbadala zaidi ya Zimbwe ili aje kumpa changamoto. Msimu uliopita tulimuona Valentino Noma, lakini hakukizi yale mahitaji ambayo sisi tunahitaji. Sasa msimu huu inawezekana amebadilika, wakaleta mtu mwingine zaidi ya Zimbwe. Zimbwe inawezekana akawa namba 2 au akawa namba 1. Sasa na ndio maana anasema kama itatokea atapata sehemu nyingine yenye maslahi zaidi ya klabu ya Simba, kwa sababu Simba amesema itakuwa lazima watamwekea ofa. Labda inawezekana ofa ya klabu ya Simba yeye kaiona ndogo, na Simba kwa sasa hivi Zimbwe alivyo, labda ameona ile ofa kwao ni sahihi. Sasa hapa katikati hamwezi kukinzana kwamba huyu mchezaji anahitaji maslahi yake binafsi. Simba na wao wanaona kwa kiwango cha Zimbwe cha sasa na kumlipa gharama hiyo, labda kwao hiyo hailipi. Kwa hiyo mimi siwezi kunani, lakini tunachowaambia viongozi, Zimbwe mchezaji mzuri na akaondoka kwetu akiwa bado kama ataondoka kwetu, tunajua heshima yake na akafanya kazi na ni mtumishi ambaye ni mtiifu kwetu. Kama watakuja kushindwana, watafute zaidi ya Zimbwe Mohamed Hussein, sisi na ndo tutaelewa kwamba walichokifanya ni nini. Lakini iwapo watasajili mchezaji ambao yuko tofauti na Zimbwe, hapo atakuwa wametukosea sana mashabiki.
Hili la Zimbwe kuhusishwa na klabu ya Yanga. Sasa nyinyi uongozi umefika mwisho na Tshabalala kwenye mkataba, ingawa wanasema wanaendelea na mazungumzo naye, lakini tayari Tshabalala pia anahusishwa na watani zenu wa jadi klabu ya Yanga, anahusishwa na mabingwa wa kihistoria klabu ya Yanga, anahusishwa kusajiliwa na klabu iliyochukua mafanikio kwa msimu uliopita. Wewe ni mshabiki wa Simba, unaona nini ukisikia taarifa kama hizi?
Mohamed Hussein kazi yake mpira, na klabu ya Yanga kazi yao mpira. Na mchezaji kutoka Yanga kwenda Simba au kutoka Simba kuja Yanga wala sio kitu cha kushangaza sana, sababu wao wamefanya, lakini kwa bahati mbaya wanayokutana nayo wanachukua wachezaji ambao sisi walishatupa mafanikio na tushawatumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanachukua wachezaji ambao wako katika kiwango cha kumalizia mpira wao. Nadhani mifano tumeona kwa miaka hii ya karibuni, wamemchukua Jonas Gerard Mkude, alikuwa kwetu akiwa bado kijana mdogo mpaka amekuwa amecheza Simba kwa mafanikio, ameenda kumalizia mpira kule. Lakini mwisho wa msimu wa msimu jana tumeona amemchukua Clatous Chota Chama ambaye alifanya kazi kwetu kwa mafanikio, lakini msimu mmoja tu naona washaona kama sio mtu sahihi kwao. Kwa hiyo hata Mohamed Hussein Zimbwe naheshimu kiwango chake, lakini kwa upande wetu Zimbwe kazi aloifanya tunashukuru. Kwa hiyo kama ofa itakuwa Yanga, kama ofa itakuwa Azam, kama ofa itakuwa kwenye sehemu nyingine, basi inshallah kheri, sisi tunamtakia kila la heri. Lakini kama atabaki tutafurahi, kwa sababu ni mchezaji ambaye mwandamizi kwenye klabu yetu na ni mtu ambaye tumemuona alikuwa anaipambania klabu yetu kwa jasho na damu. Kwa hiyo hatuna kipingamizi na yeye, lakini kitakachotokea itakuwa ni kwa maslahi ya watu wote. Zimbwe kazi yake mpira, hana kazi nyingine zaidi ya mpira ambayo na ndio inampa mafanikio ya kusomesha familia, ya kusomesha watoto wake na kuiendeleza familia yake. Kwa hiyo leo kama ofa ya klabu ya Simba kwa kiwango chake kaona ndogo, labda iko klabu nyingine kaona ofa kubwa kwa kiwango chake. Kwa hiyo Simba hawezi kuzidi dau kwa sababu mtu fulani kaongeza kiwango, kwa sababu wao wameishi naye na wanajua kwa sasa hivi ubora wake uliokuwepo. Kwa hiyo sisi hatuna doubt, hata kama ofa akipeleka hata timu ya Tanzania, hata kama meneja wake alisema hajapokea ofa kutoka nje ya Tanzania, maana nchi yetu ina watu wana propaganda nyingi sana. Kwa hiyo inaweza ikasemekana ofa iko Tanzania, lakini saa nyingine ofa iko nje, kwa sababu kwa mujibu wa meneja wake kasema ofa alizopokea za nje, hamna ofa ya Tanzania. Lakini katika mitandao na watu wengine ambao wanafanya michambo inaonekana ofa iko Tanzania, iko Jangwani. Kwa hiyo si tuendeleze na michambo yao na tutasikiza atakachokisema. Lakini mwisho wa siku Mohamed Hussein ni mchezaji mpira na ile ndo kazi yake. Kitakachoafikiwa na klabu yetu ya Simba sisi hatuna tatizo.
Tumeona usajili wa Balla Conte. Conte ambaye anatajwa sana, Yanga wameenda na Simba pia wameenda. Huyu mchezaji kutoka Kenya ambaye pia amewahi kucheza nao kwenye kombe la shirikisho. Unazungumziaje watani kwenda kugombania mchezaji mmoja pale Tunisia?
Mimi nadhani wanamposti sana wao Yanga, ambao ndo wanasema wao ndo wamefanya naye mazungumzo na ni mchezaji ambaye walishazungumza naye. Lakini vyombo vya habari sasa hivi vinahitaji story na huwezi kubalance story bila ya kuwataja wakubwa wawili. Kwa hiyo nadhani katajwa Simba, katajwa Yanga. Lakini viongozi wa Simba, hata msemaji wangu akiulizwa anajibu kama vile watu ambavyo vile wanavyotaka. Lakini Simba nadhani baada ya ligi kuisha na mashindano yote, Mwalimu Fadlu Davids alipeleka ripoti mezani kwamba anahitaji nini na nini. Katika ripoti, siri ya ripoti ile nadhani hata nyinyi waandishi hamjui. Siri ya ripoti wanaijua ni viongozi wa klabu ya Simba pamoja na mwenyewe Mwalimu Fadlu. Kama alipitishwa Musa Balla Conte na yeye awepo katika orodha, Yanga wamemchukua.
Simba wanasema wana option tatu katika usajili. Wana option ya mchezaji wa kwanza, lakini wana option ya mchezaji wa pili na option ya mchezaji wa mwisho wa tatu. Kwa hiyo wakishindwa option ya kwanza wanakuja ya pili, wakishindwa ya pili wanakuja ya tatu. Inawezekana Musa Balla Kante alikuwa katika option katika hizi tatu, labda ya pili, ya tatu au ya kwanza. Kwa hiyo ile siri ya ile ripoti ya Mwalimu Fadlu nadhani wanaijua wao. Mimi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu mimi sijaona ile ripoti ya mwalimu na viongozi wa Simba. Lakini sijaona viongozi wa Simba wakitoka live wakizungumza kwamba wanamtaka mchezaji fulani katika usajili huu. Bado sijaona. Lakini nilichoona ni wachezaji ambao wameachwa ambao hawakufanya vizuri katika msimu uliopita. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba tutulie, tusubiri wakati ukifika. Atakayesajiliwa katika klabu ya Simba na ndo mali yetu na ndo halali yetu. Ila tunawasihi tena na narudia tena viongozi wetu watafute wachezaji, kamati ya usajili na ikiongozwa na Mohamed Dewji, watafute wachezaji ambao wana uhakika watasaidia klabu yetu katika mashindano yote, kwa sababu sasa hivi tunaenda kuingia kwenye mashindano makubwa klabu bingwa. Lazima twende na wachezaji wenye quality iliyokuwa bora. Huo ndio ukweli. Maneno yatasemwa, lakini mwisho wa siku ukisajili mchezaji zaidi wanaomsema wao, huyo ndo Musa Balla Kante, kelele wala hizi zote hazitakuwepo. Na mimi niwakumbushe labda kiungo cha klabu ya Simba kikiwa Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma na Debora Fernandes Mavambo, labda sisi tumecheza na CS Sfaxien mara mbili, na viungo wetu wale ambao mpaka sasa hivi wawili wameshaondoka. Fabrice Ngoma tumeona ubora wake sio sawa kwetu kwa kipindi hiki kutokana na ubora wa timu yetu na tunapotaka kujenga. Lakini la pili tumeona vile vile Okejepha sio sawa. Lakini Yusuf Kagoma yupo, ambaye Musa Balla Kante wakati anacheza na CS Sfaxien yeye ndo kazima pale namba 6. Kazima, lakini Simba wamepata mwanya wa kwenda kupata magoli mbele ya Musa Balla Kante. Kwa hiyo mpira unachezwa dakika 90, sio mdomoni. Inawezekana Musa Balla Kante akaja tukaja kumwadhibu kama tulivyomwadhibu akiwa CS Sfaxien, akiwa kwenye timu nyingine. Kwa hiyo mimi ni waondoe hofu tu wana Simba. Kama Yusuf Kagoma kaweza kucheza dhidi ya Musa Balla Kante au Fabrice Ngoma, je, hao wengine wanayekuja kama alivyosema msemaji wangu, kuna chuma kinakuja kama kile cha Chelsea kilichofunga magoli mawili. Yes, kwa hiyo mimi nasema tu tufanye subira, na kila jambo duniani, iwe kwenye maisha yako ya kawaida, iwe kwenye kitu kingine chochote, subira inahitajika sana. Kwa hiyo wana Simba fanye subira, wakati ukifika tutajua. Na nimesikia leo baadhi ya maneno na baadhi ya redio zinazungumza kwamba inaonekana Simba mpaka sasa hivi hawajasajili mchezaji yoyote. Sasa hivi vitu nilibaki tu nacheka, ndio maana nikasema leo ngoja nikamuombe Mwenyezi Mungu wangu wale maadui yote wanaoiongelea Simba mabaya, basi inshallah Mwenyezi Mungu awatie gharika watu.
Lakini mwenyekiti, kuna story ya Daktari Khalid Aucho anaondoka. Huyu mtu amekuwa akiwatesa sana mnapokutana naye. Yanga ametamba mara tano mbele yenu wakiwa na Aucho. Sasa story kwamba Aucho anaondoka.
Mimi siwezi kumzungumzia Aucho kama mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini kwa ligi ya ndani kufungwa mara tano na wao hatufungwe kwa quality ya wachezaji. Ligi ya Tanzania hatufungani kwa quality ya wachezaji hata siku moja. Na mimi hilo hata ukiniamsha usingizini jibu langu ni ile hilo. Ligi ya Tanzania mara nyingi quality ya wachezaji haiamui mchezo. Ligi ya Tanzania inachezwa nje ya uwanja, na hata amecheza dabi zinachezwa nje ya uwanja. Kwa hiyo mara nyingi hata nyinyi wenyewe waandishi mashahidi, katika dabi zao tano, dabi karibu tatu za ovyo. Dabi moja kaiharibu mwamuzi, dabi mbili wachezaji wetu kwa kile walichokuwa nacho, sijui walikuwa na akili gani, wamecheza chini ya kiwango. Hawajajituma wakaonyesha ushindani dhidi ya jamaa yetu. Kwa hiyo wachezaji wale wale mechi zingine wanacheza vizuri, na tunasema atakaingia atoki, na tumezifunga klabu kubwa kuliko hata wao ambao wametufunga mara tano mfululizo. Kwa hiyo ukiniambia uwezo wa Khalid Aucho sioni, kwa sababu Khalid Aucho hajafanya makubwa hayo katika hiyo timu ambayo inaitoka, zaidi ya wamecheza fainali ambao hata sisi tumecheza wakiwa na huyo Khalid Aucho. Lakini ningeona angepata mafanikio zaidi, labda saa nyingine hata klabu bingwa angewafikisha hata hatua nusu finali, lakini hakufanikiwa kufikisha huko kwa sababu alikutana na watu bora. Sasa kama tunaenda kucheza klabu bingwa alafu unasema unamhitaji mtu kama Khalid Aucho, na maana huwezi kutoboa katika timu yako, kwa sababu ni mtu ambaye hata alikokuwepo kacheza misimu karibu mitatu hajafanya maajabu yale ambayo watu walikuwa wanadhania kucheza. Nadhani Mechi yao dhidi ya Mamelodi alikuwa majeruhi ile mechi, si kama alicheza, hakuwepo. Zote mbili ya kucheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye ligi ya ndani aliform vizuri na namheshimu, mchezaji mzuri sana, lakini kwa sasa hivi umri alokuwa nao na namba anayocheza vinamhukumu kama jinsi vile anavyohukumiwa Mohamed Hussein katika namba ya fullback namba 3, ambayo fullback ya upande wa pili na winga ya upande wa pili ikiwa damu zinachemka. Nadhani watu tunazungumza kwa sababu ya jina, lakini tulikuwa tunaona Zimbwe akipata changamoto ya fullback ya upande wake na winga wa upande wake, kama ana mtu wa kumkabia, tulikuwa tunaona kitu kilichokuwa kinatokea. Na ndio maana viongozi wetu nadhani wamekaa wametafakari mpaka mkataba wa Zimbwe umefikia mwisho. Katika mikataba yake yote ambayo kabaki klabu ya Simba haijawahi kufika mwisho, hajaongezewa mkataba. Sasa hata sisi mashabiki na nyewe waandishi lazima mjiulize kwa nini chini ya mwalimu Fadlu Davids kapteni wake mpaka mkataba wake umefika mwisho kabisa, lakini hawajafanya naye mazungumzo. Ina maana inaonekana mwalimu Fadlu kaona hapa kati kuna kitu hapa lazima kifanyike kupata mtu sahihi wa kuja kulikava. Hata tukicheza na klabu yoyote ambayo ina mawinga na mafullback machachari, basi tunaweza kuwazuia na wasilete madhara katika timu yetu.
Lakini mwenyekiti, tumeona ratiba ya bodi ya ligi jana imetoka. Tumeona taarifa ya bodi ya ligi. Simba mmepigwa faini kosa la kugomea press conference katika mchezo wenu dhidi ya Young Africans, lakini pia kosa la kutumia uwanja ambao sio rasmi, kwa kutumia mlango ambao sio rasmi kwenye dabi, na kosa la kuto kuingia vyumbani. Unazungumziaje?
Sahihi kabisa, kwa sababu unapozungumza bodi ya ligi wao wana kanuni zao. Kwa hiyo Simba hawajafanya hivyo vitu, wamepigwa faini, mimi siwezi kuzungumzia. Na ndio maana katika mpira wetu wa Tanzania tunaona kuna mambo mengi ulikuwa umeniuliza huko nyuma. Inawezekana labda kwenye maelekezo yao wenyewe waliambizana hayo mambo ambayo yalikuwa yametokea. Sasa kama wamefanya na ni kosa kupigwa faini ni sawa, na faini sio Simba tu. Faini vilabu karibia vyote vinapigwa. Wanapita nje ya utaratibu, hawaingii kwenye vyumba, kwenye hiyo mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo mimi nadhani hamna kitu cha ajabu ambacho wamekifanya Simba ambacho klabu zingine hazijawahi kufanya. Mimi nadhani msimu uliopita kwetu umepita tukiwa tuna matukio aina tofauti, lakini msimu huu niwaambie wana Simba tutulie na tuunge mkono timu yetu. Timu imeanza muda mrefu sana, imeanza mwaka 36. Kuna mishale mingi, kuna matokeo mengi, kuna mabomu mengi yamepita hapo katikati, lakini watu walisimama na hii klabu kwa nyakati zote mpaka leo tumeikuta sisi. Na sisi tuliopokea kijiti, na sisi tusimame kwenye nyakati zote za klabu yetu mpaka then pale tutakapokaa vizuri. Kwa hiyo hiyo faini kama ipo kikanuni, basi viongozi wetu hiyo hela haina shida, tuwalipe, hamna tatizo.
Wewe umeelewa nini ukimusikia tajiri amesema ametumia bilioni 87, jambo ambalo wachambuzi na wadau wa soka wameona haiwezekani. Ndani ya miaka 5 kutumia bilioni 87.